Sometimes it only needs wewe uexpressia msee venye unakapitia. Huyo msee hata kama hatakusaidia, amekusikiza, akwambie mazee vitu zitakuwa fiti.
Mm.
Labda msee mwenye unaambia, labda yeye anakapitia mbaya. Unaona? Kuna msee unaweza ambia saa hii sijakula lunch. Man, niko mbaya, niko mbaya. Huyu msee akwambia mi nilifungiwa keja like a week ago. Mi nalala nje. I think the best thing in the current generation right now, kitu yenye nimeona actually ni go somewhere ukiwa kwa gari, talk to a stranger.
Mm. Mm. Mm.
Enda huko barabarani, piga story na mtu mwenye hamtaionana.
Mm.
They won't judge you.
They won't.
They won't.
Na akikujaja mtu hiyo nana.
Hamtaionana. Hiyo ni kitu yenye nimeona.
Mm.
Kuna a certain person alini reach out akaniambia depression imemtandika for 2 years. 2 years. And I'm like, what? You are very strong, ume hold on up to this point. Unaona? Anasema mambo yake ilienda mbaya na the most things zenye alikuwa na hold dear to his life zilimfanya mbaya. So imekuwa ikimtake toll. Unajua the more uko stressed up, there's nothing productive utaifanya.
Mm.
Hiyo kitu tu iko na wewe hapo tu, iko na wewe hapo tu. Talk to somebody, sababu hatupatanangi often. Mwambie kuna kitu na go through. And sometimes it only needs wewe uexpressia msee venye unakapitia. Huyo msee hata kama hatakusaidia, amekusikiza, akwambie mazee vitu zitakuwa fiti.
Mm.
Labda msee mwenye unaambia, labda yeye anakapitia mbaya. Unaona? Kuna msee unaweza ambia saa hii sijakula lunch. Man, niko mbaya, niko mbaya. Huyu msee akwambia mi nilifungiwa keja like a week ago. Mi nalala nje.
Mm. Na Nairobi ni mbaya, inaweza kuita mkutano ikutandike.
And then exactly, wewe umelala njaa, hauna namna.
Ah.
Kuna msee alifungiwa keja, ako streets. Unaona?
Wachana na wewe umelala njaa.
So unapata kila msee anapitia kakitu.
Ah. Kila mtu anapitia ka kitu. Wewe kuna shida ingine yenye una okay, uko kwa hii nyumba umekula na umelipa rent, lakini stima hakuna, maji hakuna. Unaishi tu, unajilaza tu. Unapika mapema. Unajua kuna watu niliona hapa hii town wanapika mapema, like unashangaa mtu like ushaona wale watu wenye wanaishi kwa nini kwa utu tunyumba twa nini twa si tunyumba actually ni si hata structure.
Structures.
Ametengeneza vitu na gunia hivi ikae tu kanyumba ili usiku ikifika anaingia hapo baridi isimpige.
Baridi tu isimpige.
Huyo mtu anapiganga saa ngapi? Kuna mtu niliona akipika na anaishi mahali kama hapo.
Anapika tu mapema kukiwa na light.
5 hivi ashaandaa chakula yake iko ready kabisa.
Yeye anataka kushiba, hataki kujua atadoze wapi.
Anashiba ili giza ikiingia ndani kwa hiyo nini, kwa hiyo structure yake.
Kuna hii town utapata msee anasema hana fare kwenda job, amefoot kwenda job, na msee anaambia ametamak kutafuta hiyo job.
Hii town tu najua msee mwenye anafanya kama makanga na mwingine kama gera, hiyo gari yenye anafanyia hiyo ndio nyumba yake, analalanga hapo hadi asubuhi inafika.
Enda country bus, enda hii town. Kuna msee wanaenda kwa hizo washroom za kanjo, they take a shower, wanakula hoteli, wanadoze kwa gari.
Vile watu wanapitia hii town.
Kesho inaamuka, anajituma town. So sometimes I think it is very paramount. Mi nikiwa kwa gari kama ni PSV, napiga story na kila msee. Msee atakuwa na kitu yenye anaweza kuambia, mnaweza relate.
Si ndio?
Unaona? Wacha ukuwe a blessing to a person, utamsaidia.
Ili usikize huyo mtu, unajua mtu anaweza end up kumake another decision, anaweza enda kwa hii kitu. Aende kuteremsha kitu.
Wewe piga story na msee.
Msikize. If you have a wedding, you have event, you have anything that needs media coverage, wadau. Shutterbond. Shutterbond Studio got you covered. Unaweza call hii number itakuwa hapa hivi chini. Alafu mambo itakuwa mzuri, biashara tutafanya, hatuwezi kosana. Tutafikishana kileleni vizuri sana. Shutterbond itakupea picha mzuri sana kwa hizo event zako.
Guys, kama ulivyosikia, this episode is proudly, fully sponsored by Shutterbond Company. So in case you want coverage for your any event, rorashio kwanza.
Anachapa picha huyo jamaa.
Hiyo kitu yenye unataka ikuwe covered. Mwambie namba ndio hiyo.